Mimi kwa majina kama mwenyekiti alivyonitambulisha, ninaitwa Daniel Chonchori, ni mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa Mara. Tumefika hapa kwa jambo moja tu, kwamba tumekuja kuipa familia pole, kwa sababu Magige ni mtu nimemfahamu kwa sura na kwa jina na hata hapa nyumbani kwake, na ni kijana ambaye tumekuwa naye karibu sana kwenye mambo ya chama. Nachoweza kusema ni kwamba naipa familia pole. Mungu wetu aendelee kuwapa amani, na baada ya hapo mtapata rehema. Lakini ninazo salamu za rambirambi kutoka kwa mwenyekiti wetu wa chama Comrade Ngicho. Hakuweza kufika, lakini aliniambia kwamba nikifika pia salamu zake za pole niweze kuzifikisha. Mimi napenda familia tusome fungu la Biblia katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5 hadi wa 11. Biblia inasema, basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile hivyo hivyo ndivyo mnavyofanya. Kwa kipekee sana ninaomba aliyeandaliwa aweze kuja hapa mbele nimkabidhi rambirambi ya shilingi 500,000 ili baada ya msiba familia iweze kununua hata maji. Nimeitaja hii fedha makusudi, maana tumeshaona misiba mingi, unapotoa rambirambi ukutaja, mwisho wa siku imeleta migogoro. Lakini mimi niwashukuruni sana kwa kunisikiliza na Mungu wetu awabariki sana.
Wasifu wa marehemu Magige Maberi Magige leo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kuzaliwa. Marehemu Magige Maberi Magige alizaliwa mwaka 1974 katika kitongoji cha Nyansurura, kijiji cha Kimange, kata ya Nyandoto, wilaya ya Tarime, akiwa mtoto wa tatu kwa mama yake marehemu Ngutunyi Petro Magige. Mauti. Marehemu Magige Maberi Magige alipatwa na ajali ya gari usiku wa tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2024 akitokea Nyamongo kwenye sherehe ya kaka yake Rafaeli Maberi Magige akiwa na wenzake wawili. Baada ya ajali, majeruhi wote walikimbizwa hospitali ya wilaya ya Tarime kwa ajili ya matibabu. Baada ya kufanyiwa uchunguzi, madaktari walibaini marehemu alipata jeraha kwenye paji la uso na kuvunjika mbavu. Madaktari waliamua kumfanyia upasuaji, ndipo waligundua kwamba ini na bandama vimepasuka na kupelekea umauti wake. Madaktari walijitahidi sana kuokoa maisha yake, lakini ikashindikana. Shukrani. Tunawashukuru wale wote waliojaribu kupeleka msaada hospitalini, madaktari na manesi hospitali ya wilaya waliojaribu kuweza kuokoa maisha ya marehemu, lakini basi haikuwezekana. Hitimisho. Marehemu Magige Maberi Magige ameacha wajane wawili, watoto na wajukuu kadhaa.
Marehemu Magige, wakati tunaleta umeme Nyansurura, mtakumbuka nyie wote, nilitoa maagizo nikamkabidhi mtaalamu wa REA, alipita naye hatua kwa hatua na nikampa maelekezo kwamba nguzo tulizopata ni chache. Nyansurura iko sehemu mbili, kuna Nyabirundu na kuna Nyansurura kati. Hakikisha kwamba hizo nguzo umezigawanya sawa sawa ili watu wote waweze kupata umeme, ingawa haitaweza kufikia watu wote. Marehemu alitenda haki na hatuna budi kumshukuru na tutaendelea kumshukuru na kumkumbuka kwa hayo mema. Umeme ambao tunao leo alipita mguu kwa mguu porini, weka nguzo hapa, weka nguzo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya ushuhuda huo, niwashukuru wote ambao mmefika, lakini nimshukuru mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa Mheshimiwa Chonchori amefika kutufariji. Ni upendo wa namna yake.
Asante ndugu waombolezaji.
Msifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya Magige Maberi Magige, napenda kutoa shukrani kwa waombolezaji wote, na hatimaye kwanza ningeanza na Chama cha Mapinduzi ambacho kimetoa msaada mkubwa na hatimaye kushiriki kwenye msiba huu kama ilivyoonekana tangia kumtoa marehemu mochari na kumfikisha nyumbani kwake. Naomba Mungu akibariki chama chetu cha Mapinduzi na ushirikiano mkubwa kinaoonyesha cha kuwapenda wananchi wake. Baada ya hapo, ningependa kuwashukuru na wachungaji walioko mbele yetu na wote wanandugu ambao wametoka sehemu mbalimbali. Ndugu marehemu ambaye tumempoteza ni kijana ambaye alikuwa ni mtulivu kwenye familia na hatimaye Mungu amempenda zaidi.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.